Leo niko hapa Mwanza, ninashukuru sana, nimekuja kuangalia na kutazama maendeleo ya ujenzi wa vivuko. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitukubalia maombi yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge na wananchi wa kanda hii ya Ziwa Victoria. Mahitaji ya vivuko huku ni makubwa sana. Kwa haraka haraka pakapatikana vivuko vitano. Hivi ni vipya, toka uhuru hapajawahi kutokea miradi ya pamoja ya thamani ya bilioni 56 imetokea kipindi hiki cha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana leo nimekuja kukagua. Kati ya hivi vivuko vitano, vivuko vinne vina zaidi ya asilimia 90 ya ukamilifu wake. Ni matarajio yetu ifikapo mwezi wa tatu mpaka wa nne mwaka huu vivuko vyote hivi vinne vitazinduliwa. Tunatumai uzinduzi na upatikanaji wa vivuko hivi utakwenda kuwasaidia Watanzania wa maeneo haya ya Ziwa Victoria katika shughuli zao za kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, lakini na mchango katika taifa letu. Na pili, itasaidia kwenye masala ya kijamii, waliokuwa wanatafuta huduma za afya, wanaotaka kwenda kuona familia na jamii, vivuko hivi vitakwenda kuwa ni mkombozi. Tunamshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais. Tunawapongeza wananchi wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa, lakini vile vile tunawapongeza na wabunge katika utekelezaji huu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza wakuu wa mikoa yote, wamesimamia vyema sana jambo hili. Hapa leo nimevishuhudia vivuko vyenye uwezo wa kubeba zaidi ya tani 100, abiria 200, kivuko kimoja. Hii ni hatua kubwa sana. Narudia kusema hatua hii haikuwepo tangia uhuru wa taifa letu. Bilioni 56 ya ujenzi wa vivuko vipya pamoja na ukarabati wa vivuko si kazi ndogo. Jambo la kipaumbele kabisa kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alilonipa mimi, tena amenipa pamoja na kaka yangu Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, kuhakikisha ya kwamba hatulali usingizi, tunalipa madeni ya wakandarasi. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema moja kwa moja wakandarasi wa ndani. Wakati mimi ninaingia wizarani mwezi Disemba, deni lilikuwa ni bilioni 300 karibu. Ndani ya mwezi mmoja Rais Samia amelishusha deni hilo mpaka bilioni 200. Na habari njema, jana amelipa jumla ya bilioni 45. Sehemu ya hizo bilioni 45 ziko pesa za wakandarasi wa ndani pia. Ni matumaini yetu ndani ya miezi hii miwili lile deni lililokuwa likisemwa sana la wakandarasi wa ndani, kwa mapenzi makubwa na dhamira ya dhati ya Rais Samia kwa wananchi wa Tanzania, tunakwenda kulimaliza. Kila pili, juu ya tathmini, nimeshakwisha kuagiza wataalamu wetu wakiongozwa na naibu katibu mkuu hapa Daktari Msonde na timu yake wote kwamba walipe tathmini ya kisayansi ya matokeo chanya ya kiuchumi na ya kijamii ya hivi vivuko. Si kazi ndogo kuwa na vivuko kama hivi kwa wakati mmoja, vinaenda kuleta athari chanya ya kiasi gani kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini pia vile vile ya kijamii na kwa taifa letu kwa ujumla, kwa sababu tunaviingiza vitano kwa wakati mmoja. Hivi vinaenda kuleta mapinduzi makubwa sana. Rais Samia hoye! Hii ni nuru na ni nuru kubwa sana inayoiangaza taifa letu.
Mradi huu wa hizi feri sisi kwetu ni maisha, kwa sababu tumezungukwa na ziwa na ziwa hili ni kubwa, lina nafasi kama ya nchi.
Ndio.
Sasa wananchi wamepata tabu sana, na tunaishukuru serikali ya awamu ya sita baada ya kukubali kuwekeza katika vivuko vitano, na hivi vivuko vitano sio kwamba vimemaliza changamoto, ila at least tokea uhuru, nchi imepata uhuru, hatujawahi kutengeneza vivuko vingi kiasi hiki kama vilivyotengenezwa na awamu ya sita Mheshimiwa Mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Thank you. Asante sana.
Apigiwe makofi mama yetu. Na nachotaka kuambia hiki kivuko cha Buyagu Mbalika Leo wananchi wa Buyagu wakipata kivuko hiki, tutakuwa tumenusuru vifo vya wananchi takriban 30 kwa kila mwaka ambao walikuwa wanavuka pale kwa mitumbwi kutoka upande wa Sengerema kwenda upande wa Misungwi. Na baada ya boti zilizokuwa pale MV Kitenge na MV Mapaja kuzama katika miaka ya 70 na 78, leo miaka 50 mama yetu Samia Suluhu Hassan ndio anatoa kivuko.
Yeah.
Roho inaniuma sana, yaani nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kukumbuka watu wa Sengerema na Misungwi pamoja na wenzetu wa Nyamtukuza upande wa wilaya ya Nyang'hwale.
Yes.
Kwa hiyo mapinduzi makubwa. Kwa mimi nampongeza mama yangu Mheshimiwa Rais kutoka moyoni kabisa kwa amekuja kutusaidia sisi wananchi wa Sengerema, na kwa kuwa amekutuma kwenda kuzungumza na wananchi wa Buyagu, kawathibitishe feri hii ipo na leo wataiona kwenye vyombo vya habari feri yao imekamilika.
Asante. Ndio. Thank you.
Asante sana.
Kile cha Ijinga Kahangara kina uwezo wa kubeba abiria 200 na kina uwezo wa kubeba tani 100 ya mzigo au magari yasiyopungua 10 wa abiria 400 wa kukaa na abiria 400 wa kusimama, jumla abiria 800.
Abiria. Ndio. Jumla abiria 800. Okay. Sawa.
Na hichi ni kivuko aina ya Leningrad, maana yake ina mlango mmoja mbele,
Okay. Ni wapi wanapandia watu?
uko kwenye mlango kule, lakini tumeandaa kule
Ah, okay. Tutaona kule. Haya, sawa.
kuna.